Wisdom. It is wisdom. Ningekuwa na neno la upumbavu na ujinga, ningekuwa nimekufukuza kitambo, lakini umekaa hapa, maana Bwana amenipa wisdom. May the Lord release his wisdom. Bwana achilie hekima yake, Bwana achilie maarifa juu yako, upokee maarifa, usipone mwili peke yake, usipone maisha yako peke yake, usipone kipesa peke yake. Pia pesa unapopata unahitaji wisdom ya kutumia, ya kuinvest. May the Lord give you wisdom. When you get money, have wisdom to invest. Upate wisdom ya kuinvest. Na inua watu ambao katika jamii yao hakujatokea businessmen, business women, hakujatokea wahubiri. Nimekuja niwainue, nasema tukipita ng'ambo hiyo ingine utatokea business woman, utatokea businessman, utatokea somebody, kwa sababu Bwana atakupa hekima. Nasema atakupa hekima. Natoka katika jamii ambayo watu hawaamini katika biashara, wanafikiri biashara ni kupoteza, biashara ni kuhangaika, lakini Bwana aliponipatia hekima, nilipotoka Bwana akatia ufahamu wa biashara, nimefanya biashara ambayo haifanyika katika jamii yetu. Haleluya! Nasema wisdom, pitia kwenye Red Sea, pitia kwenye Red Sea. Hii roho ya ujinga ujinga ya kwenu ikuachilie. Kuna mahali umeshikwa kwa sababu ya roho ya ujinga ujinga ya kwenu, unakaa unangojea tu kazi, kazi haipatikani. Nasema unapata wisdom. Oh my God, sijui kama kuna mtu anazungumzia, anasema I need wisdom, I need wisdom, I need wisdom. May God, may the Lord, may the Lord achilie wisdom, achilie wisdom. Biblia inasema wajinga wakipita pale, my God, my God, kulikuwa wajinga kitambo, kulikuwa mnaingia, unafanya kazi mwezi mzima, unakunywa pombe siku moja inaisha, unafanya kazi unapelekea malaya, wanakula pesa zote. Roho ya ujinga, nasema wisdom iingie, upate pesa, unani ya kwamba uko na kesho. We invest, we invest, we invest, maisha yako yabadilike. Nasema roho ya ujinga, nasema roho ya ujinga, roho ya ujinga leo, leo tunaing'oa, leo tunaing'oa. Tumeteseka kwa sababu ya ujinga, tumehangaika kwa sababu ya ujinga, tunalala njaa juu ya ujinga, tunaumia kwa sababu ya ujinga. Nimekuja kutangazia roho ya ujinga inakuachilia, inakuachilia. Wale mnaishi Ongata Rongai, hamutalaumu Mungu ati hamukubarikiwa. Kama kuna mji uko na baraka, huo mji umejaa baraka. Unahitaji wisdom, unahitaji wisdom uvune matunda ya mji huo. Kuna matunda, nasema kuna matunda, nasema kuna matunda, kuna matunda, matunda, sema matunda. Somebody sema matunda, nasema sema matunda. Sijui kama naongea na mtu, tuseme matunda wewe, sema matunda, sema matunda. Tutavuna matunda ya wokovu, nasema tutavuna, tutavuna matunda ya wokovu. Masaa yamefika, ujinga uondolewe. Ujinga ukitoka, utaanza kuvuna matunda sasa, utaanza kuvuna matunda, utavuna matunda. Ujinga imekuweka maisha ya chini, imefanya ukae maisha yasiyokuwa yako. Shetani akatake opportunity, akatake advantage, akaanza kufinyilia, akakutesa kwa sababu roho ya ujinga ilikuwa juu yako. Ulitoka Egypt, lakini the place of separation hautapita pale. Kuna maagano za mababu ambazo ulikuwa umeinherit za umaskini. That is why every good work, every good job ukienda unakataliwa, lakini kazi ya pesa ndogo ndogo wanakupokea haraka haraka kwa sababu hiyo ndio sehemu yako. Nimekuja kutangaza vitu ndogo ndogo sio vyako, vitu ndogo ndogo sio vyako. Roho ya ujinga ikuachilie, nasema ujinga ikuachilie. Wajinga wakipita pale watapita, wakitokea utawapata na hekima, utapata maisha yao yamebadilika. Hawezi okoka uendelee kuwa mjinga, hawezi okoka uendelee kuteseka. Nasema uliokoka, Bwana ageuze maisha yako, Bwana ageuze maisha yako, Bwana ageuze maisha yako. Haleluya! The place of separation and the place Mungu anapita wewe. Unajua ndio uingie kwenye maji ya Red Sea, lazima udili na roho ya fear, maana kwenye Red Sea kuna roho ya fear pale. Ukiangalia maji unasema hii maji si ya nini, sijawahi ona maji ukisimama upande hii na upande huu. Kwa hivyo lazima ushinde roho ya fear ndio ufanye biashara, lazima ushinde roho ya fear, maana watu waoga hawafanyangi biashara. Anafikirianga nikianza wateja wanatoka wapi, nani atanunua, hii duka itaanguka, hii 20,000 ikiwa kwenye biashara itapotea. Hiyo roho ya ujinga ulioinherit kutoka kwetu ikutoke. Nataka ninue riskers, people who are ready to risk, you are ready to risk.
Every riskers, hao ndio watakuwa milionea. Nasema riskers, people who are ready to invest their money watafanyika milionea. Hallelujah.
Roho ya ujinga ni mbaya.
Roho ya ujinga ni mbaya. Babu yangu alikuwa na roho ya ujinga. Wakati mmoja kule kwetu mashamba zilikuwa zinapeanwa 40 acres, 40 acres kwa share moja, na walikuwa wanalipa 20 shillings, only 20 bob. Ukipeana 20 bob umeingia kwa share. Kwa hivyo utakuwa ukilipa polepole, ukivuna unalipa polepole. Babu yangu watu wakaenda wanachukua share mbili, share tatu. Akifika akasema, hii pesa zetu tunapotelea hapa, tunapoteza pesa. Akaacha shamba kubwa zikapochukuliwa na watu, akaenda akanunua kashamba ka corridor, akatunulia. Ni roho ya ujinga. Usirithi vitu kutoka katika babu yako. Walikuwa na roho ya ujinga, usitembee katika ujinga. Hatuteseki. Mimi nakataa. Kama uko tayari kuteseka, enda tesekea mahali pengine, lakini hapa inasema hauteseki hapa, hauteseki hapa. Takushika mkono, tutaingia Red Sea, uoga itaondoka, utainvest, utainuka, maisha yako utabarikiwa. Nasema kuna mlango, kuna mlango Bwana anakutengenezea, kuna mlango ukifunguliwa, usiogope kuingia. Ingia kwenye maji, ingia kwenye maji. Nasema ingia kule, tokea na baraka zako kule mbele. Ukitokea kule, you never remain the same again. Hautabaki jinsi ulivyo. Nasema ukitokea, haleluya.
Hii roho ya ujinga imejaa Western. Watu wa Western wako na roho ya ujinga. Praise the Lord. Karen, unauza maziwa ama uliwacha? Ama mshahara imeongezeka kuuza maziwa? Hiyo tunakosanianga na wewe. Alikuwa anauza muziki na alikuwa anapata pesa mingi. Alikuwa mteja wake, anamwambia hata kama una kazi jioni enda uza maziwa. Please Karen, utatajirika lini? Ama utajiri hauna haja nayo?
Daddy, ni vile nini, lazima niende nyumbani nichukue hiyo nini ya kuongeza.
Sikwambie mume wako kutumia ulete kwa gari.
Kuna roho za ujinga zinakalia watu. Mtu anakaa hata afikiri kufanikiwa, anaona maisha tu hapa chini, ametosheka. Kuna roho Western ya ujinga. Nasema watu wa Western, ingia Red Sea, mwachane na ujinga kule kwenye Red Sea. Ukitokea kule watu business women and men watokee, naomba miaka zifike wakati mwingine. Ukipata supermarket kubwa, hii ni ya Mluya. Ukipata hii duka kubwa wholesale ni ya Mluya. Ukipata nini ni ya Mluya. Lakini Waluya wapendi kuriska, wanapenda kuridhika na kutosheka. Watu wa kuridhika na kutosheka hawatasonga hatua. May God help you. Labda naongea na wewe pia uko na roho ya ujinga ya kwenyu. Uliinherit kule Misri, watu wa kwenyu hawakufanya biashara. Nasema hiyo roho ikutoke, hiyo roho ikutoke, uanze kuona vitu, anza kuona vitu. Haleluya.
Roho ya ujinga ni mbaya. Unasikia mahali shamba inauzwa, unasema hii shamba inauzwa hii tunanyang'anywa tu. Ama unaangalia unasema hii ni msituni. Wenye walikuwa mambo
Mashamba ilikuwa msituni, saa hii ni millions of money. Na labda ulikuwa unaishi wakati ukasema hii ni msituni, na nunua huku ya nini? Praise the Lord. Roho ya ujinga, roho ya ujinga. Wajinga wakiingia pale wanatoka na hekima. Ni kushika mkono leo, hata kama hujawahi fikiria mambo ya biashara, neema ya Bwana inakukalia, mlango wako utafunguka, utajipata kwa biashara, utajipata mahali penye haukuwahi fikiria, utajipata mahali fulani. Haleluya! Hata kama umesoma, unaweza kusoma na ufanikiwe kwenye biashara. Nasema may God help you. Bwana akusaidie, Bwana akusaidie. Nasema Paul, roho ya ujinga kutoke, roho ya ujinga. Ndipo alipokuwa anaongea, nikahisi kana kwamba Mungu anakufungulia mlango ukanunue ploti yako ya kwanza na upate pesa hata kama ni kidogo, utapatiwa neema ununue ulipe polepole, kwa sababu roho ya ujinga lazima ikutoke. Ndio mashamba haya nimekutabiria kuje, lazima ukanyage maji, lazima utokee kwenye Red Sea. Ukienda ng'ambo unasherekea, my God, ukienda ng'ambo kuna sherehe. Nasema kuna sherehe. Ukitoka kule ng'ambo unapata mashamba yako iko pale, unapata magari yako, unapata manyumba yako, unaona Wamisri wako kwenye mto wamekufa, unasherekea, unasherekea, unasherekea. My God, my God, sijui kama kuna mtu ninaongea na yeye, umekaa una roho za kwenyu, kuna magonjwa ulipress ya kwenyu, ukasema hii ya kwetu, umekaa nayo, hata ukihubiriwa, hata ukiombewa, unasema pastor niombee, lakini ukimaliza naenda na ya kwetu. Masaa yamefika, ingia Red Sea, ingia Red Sea. Ukitokea kule unatokea kuwa free, maana ng'ambo ile ingine, ng'ambo ile ingine hakuna magonjwa, hakuna maradhi. Nasema ng'ambo hiyo nyingine hakuna umaskini, hakuna ufukara.